Ekaristi, naomba muungane nami iwe Bwana, sikuachi mpaka unibariki. Bwana, sikuachi mpaka unibariki. Leo mbele ya Yesu aliye hai katika Ekaristi tunajikuta kama Yakobo. Yakobo akumwachilia Mungu licha ya maumivu, licha ya mapambano, mpaka alfajiri alikesha usiku kucha akiomba baraka za Mungu. Si kwa sababu alikuwa na nguvu nyingi, bali kwa sababu alitambua kuwa baraka zake ziko kwa Mungu peke yake. Baraka zake ziko kwa Mungu peke yake. Yakobo alipambana usiku kucha na Mungu, akuondoka wala akukata tamaa. Aling'ang'ania mpaka akapata baraka. Hata sisi leo tumekuja mbele ya Yesu Ekaristi tukiwa na mizigo, tukiwa na machozi, tukiwa na maswali, tukiwa na matumaini, tukiwa na magonjwa, tukiwa na ndoto ambazo hazijatimia. Katika maisha yetu kila mmoja ana mapambano yake. Kama Yakobo alipopambana na akamwambia Bwana, sikuachi mpaka unibariki, nasi kila mmoja alikuja hapa ana mapambano yake. Wapo wanaopambana na vita ya kiuchumi, wapo wanaopambana na vita ya ajira, wapo wanaopambana na magonjwa, wapo wanaopambana na migogoro ya kifamilia mpaka hivi leo, wapo wanaopambana na madeni, wapo wanaopambana na huzuni, wapo wanaopambana na upweke, wapo wanaopambana na kukataliwa, wapo wanaopambana na dhambi, wapo wanaopambana na hofu, wapo pia wanaopambana na masomo. Mara nyingi katika mapambano haya tunachoka, na muda mwingine inafikia wakati tunakata tamaa kabisa, tunasema basi imeisha. Lakini leo Bwana wetu Yesu Ekaristi anatualika tubaki mbele yake. Baraka nyingi haziji kwa sababu ya nguvu zetu, bali kwa sababu ya kudumu mbele za Mungu kwa uvumilivu, kwa imani na moyo wa matumaini. Baraka nyingi haziji kwa sababu ya nguvu zetu binafsi, bali zinakuja kwa sababu ya kudumu mbele za Mungu kwa uvumilivu, kwa moyo wa imani na moyo wa matumaini. Leo nasi kama Yakobo katika mapambano ambayo tunayo, tunakaa mbele ya Yesu wa Ekaristi aliye hai, tunakuja na kilio hicho hicho na waalika tumwambie Bwana, sikuachi mpaka unibariki. Tunamletea Bwana wetu Yesu Kristo familia zetu, familia zetu ambazo saa nyingine ndoa zipo kwenye mpasuko, familia zetu ambazo zingine watoto wamepotea kwenye maadili, familia zetu ambazo ndugu, jamaa wapo wanahangaika, tunawauguza, familia zetu ambazo ndugu wanafarakana kwenye familia na wengine wanahangaika bado kutafuta riziki, wanahangaika bado kutafuta nafasi. Tunaamini katika uwepo huu wa Yesu Ekaristi hapa, tunaamini kabisa hakuna familia ambayo Yesu hawezi kuigusa, hakuna familia ambayo Bwana wetu Yesu Kristo hawezi kuigusa. Kikubwa tunapokuwa hapa mbele ya Yesu Ekaristi, tumwambie tu Bwana, siendi peke yangu, Bwana, siendi peke yangu, naileta familia yangu mbele zako, sikuachi mpaka unibariki, sikuachi mpaka unibariki. Maswali ya kujitafakari mimi na wewe leo ni changamoto ipi ninayoibeba leo mbele ya Yesu? Ni changamoto ipi ninaibeba leo mbele ya Yesu? Je, nimekata tamaa katika changamoto hii? Je, nina ujasiri wa kusema kwa imani, Bwana, sikuachi mpaka unibariki? Kwa pamoja naomba tuseme, sikuachi mpaka unibariki.
Sikuachi mpaka unibariki.
Ingawa Ninapambana saa ingine na magonjwa, ninapambana na maumivu, ninapambana na udhaifu wa mwili, lakini Bwana nini? Sikuachi mpaka akubariki kwa kukupatia afya ya mwili, akubariki kwa kukupatia afya ya akili na ya roho. Ingawa wakati mwingine nimekosa ajira au kipato, Bwana sikuachi mpaka akubariki kwa kukufungulia milango ya riziki, kwa kukufungulia kazi yenye baraka. Ingawa wakati mwingine katika ndoa na familia yangu kuna migogoro, kuna magomvi, lakini Bwana sikuachi mpaka akubariki kwa kukurejeshea upendo, kwa kukurejeshea moyo wa umoja, kurejeshea amani katika ndoa au katika familia. Ingawa kuna wakati unaweza kukabiliwa na madeni, unaweza kukabiliwa na changamoto za kifedha, Bwana sikuachi mpaka akubariki kwa kukupa njia na baraka za kujikwamua katika hiyo changamoto za kifedha, changamoto za kiuchumi. Ingawa kuna wakati ambao unaweza ukajikuta umekataliwa sehemu zote, umesalitiwa, umeumizwa na watu, Bwana sikuachi mpaka akubariki kwa kukuponya moyo wako na kukurudishia amani. Ingawa kuna wakati unaweza ukajikuta umekata tamaa na kuona maisha yamesimama, umekata tamaa na unaona maisha yamesimama, hauoni mbele, mbele yako unaona giza tu. Bwana sikuachi mpaka akubariki kwa kurudishia matumaini, kwa kukupa nguvu mpya na kukufungulia milango yake. Ingawa kuna wakati mwingine naweza nikawa ninapitia majaribu, napitia vishawishi, napitia vita ya kiroho ambayo saa nyingine sioni kwa macho yangu ya kawaida. Bwana sikuachi mpaka akupe ushindi dhidi ya vita ya nguvu zote za uovu, akupe ushindi dhidi ya nguvu zote za uovu na za hila za mwovu Shetani. Ingawa kuna wakati mwingine naweza nikawa nahangaika na mustakabali wa maisha yangu, sijui kesho yangu itakuwaje, sijui watoto wangu watakuwaje, sijui familia yangu itakuwaje. Bwana sikuachi mpaka akubariki kwa kukuonyesha mapenzi yake na kukuongeza katika njia, na kukuongoza katika njia sahihi. Ingawa wakati mwingine naona maombi yangu, naona sala zangu hazijibiwi sasa, hazijibiwi wakati huu mimi ninapotaka. Bwana sikuachi mpaka akubariki mpaka ule wakati wako wa baraka utakapofika utimie katika maisha yake na ushuhudie. Akubariki, ukubali mapenzi yake, akubariki siku mpaka wakati wake wa Mungu ule sahihi utakapofika uweze kushuhudia hayo yote. Ingawa kuna wakati natafuta wokovu, natafuta utakatifu, Bwana sikuachi mpaka akubariki kwa kukupa neema, neema ya kukaa karibu naye, kudumu katika imani na hatimaye kukufikisha katika uzima. Ingawa kuna wakati mwingine nauguza wapendwa wangu, namuuguza mama, namuuguza baba, namuuguza ndugu, namuuguza rafiki, yupo katika changamoto fulani, yupo nao, lakini kuna muda unaona kabisa nguvu yako imekata tamaa, upo katika mapambano kama ya kufa, unaona imefikia wakati imechoka. Unamuuguza mwenzako wa ndoa, unaona kabisa hapa imefikia hatua imechoka sasa. Bwana sikuachi mpaka akubariki, mpaka awarudishie hao wapendwa wako afya njema, afya njema ya mwili. Ingawa wakati mwingine najikuta nimegubikwa na huzuni, nimegubikwa na upweke, nimejikuta katika hali ambayo nipo katika majeraha Ya moyo. Bwana, sikuachi mpaka akubariki kwa kukujalia faraja, akubariki kwa kukujalia uponyaji, akubariki kwa kukujalia faraja. Kwa nini tusimwache Bwana wetu Yesu Kristo mpaka atubariki? Kwa nini tusimwache Bwana wetu Yesu Kristo mpaka atubariki? Kwa sababu kama Yesu wa Ekaristi akiweka mkono juu yetu, hakuna litakaloshindikana. Kama Bwana wetu Yesu Kristo akiweka mkono juu yetu, hakuna litakaloshindikana. Kwa maana kama Yakobo, Bwana sikuachi mpaka unibariki. Maana yeye ndiye tumaini letu, yeye ndiye nguvu yetu, na yeye ndiye wokovu wetu. Leo tunamtazama Yesu katika Ekaristi Takatifu. Tusiangalie ukubwa wa matatizo yetu, bali tuangalie ukuu wa Mungu wetu. Tusiangalie ukubwa wa matatizo yetu tuliyonayo, bali tuangalie ukuu wa Mungu wetu. Kama Yakobo, tusichoke kusali. Kama Yakobo, tusichoke kuabudu. Kama Yakobo, tusichoke kumtumainia Mungu. Baraka za Mungu zinaweza zisionekane mara moja, zinaweza zisionekane mara moja, lakini kwa anayevumilia katika imani, Mungu hufungua njia kwa wakati wake. Baraka za Mungu zinaweza zisionekane mara moja, lakini kwa anayevumilia kwa imani, Mungu hufungua njia kwa wakati wake. Yakobo aliondoka akiwa na baraka kubwa sana baada ya mapambano yale mabaya, kumwambia Bwana sikuachi mpaka unibariki. Aliondoka na baraka kubwa sana. Wakati mwingine Mungu abadilishe hali zetu mara moja, bali kwanza kutubadilisha sisi ili tuwe tayari kuzipokea baraka zake. Wakati mwingine Mungu abadilishe hali zetu mara moja, bali kwanza tubadilishe sisi ili tuwe tayari kupokea baraka zake. Baraka za Mungu pia hazipaswi kuishia kwetu. Yesu anapotubariki, Yesu Ekaristi anapotubariki, anatutuma kuwa faraja kwa waliovunjika moyo, anatutuma kuwa msaada kwa wahitaji, anatutuma kuwa mashahidi wa upendo wake duniani. Leo mbele ya Yesu katika Ekaristi, usiondoke haraka, usiondoke hivi, usiondoke haraka, usiondoke. Mwangalie Bwana wetu Yesu Kristo kwa imani, mkabidhi kila hofu, mkabidhi kila kilio, mkabidhi kila ndoto yako ambayo haijatimia. Kama Yakobo, sema kwa moyo wako, kama Yakobo, sema kwa moyo wako wote, Bwana sikuachi mpaka unibariki. Kwa pamoja, Bwana
sikuachi mpaka unibariki.
Pamoja na sala zetu ambazo tumekuja nazo na maombi yetu, naomba muungane nami katika sala hii ya kumwomba huyu Kristo asituache mpaka atubariki kwa pamoja. Nitaisema na mtaifuata. Yesu wangu, Yesu wangu, ninaweza kuwa nimechoka,
Ninaweza kuwa nimechoka,
ninaweza kuwa nimechoka, nimeumizwa, nimeumizwa na nimekata tamaa, na nimekata tamaa, lakini sitaondoka mbele zako, lakini sitaondoka mbele zako. Sikuachi mpaka unibariki,
Sikuachi mpaka unibariki.
Sikuachi mpaka unibariki.
Sikuachi mpaka unibariki.
Nibariki kwa amani,
Nibariki kwa amani.
nibariki kwa amani,
Nibariki kwa amani.
Afya njema, afya njema, imani, imani, familia yenye umoja, familia yenye umoja, kazi zenye mafanikio, kazi zenye mafanikio, na zaidi ya yote, na zaidi ya yote, unibariki kwa neema, unibariki kwa neema ya kukaa karibu nawe, ya kukaa karibu nawe siku zote, siku zote,
Afya njema.